Kufikisha siku ya leo. Yeye ni chanzo cha wokovu wako. Yeye ni chanzo cha maisha yako. Uko na sababu yote ya kumwambia unastahili. Uko na sababu yote. Kumwambia anastahili. Wewe ni chanzo cha maisha yangu. Wewe ni chanzo cha wokovu wangu. Wewe ni chanzo cha wokovu. Wewe ni chanzo cha familia yangu. Wewe ni chanzo cha maisha yangu. Angalia, Mungu ni mwaminifu, amekuweka siku ya leo ndio uweze kumwabudu na kumwinua. Kuna wenye walizaliwa nao leo lakini siku ile, lakini hauwezi waona. Kwa hivyo si bidii ni kupendwa na Mungu. Wewe ni chanzo cha Hallelujah. Hallelujah. Wewe ni chanzo cha maisha yangu. Hallelujah. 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 Wewe ni chanzo na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Kanisa, twende pamoja, sauti juu. Sema ninakuabudu Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Wewe
Cha uhai wetu, na tutakapomtegemea maisha yetu yamethibitishwa. Naomba tukae chini kidogo, alafu tutarudia katika ile hali ya kusifu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Mpe Bwana makofi mazuri ya sifa kwa kipindi hicho cha kutoa ibada kwa Mungu. Kipindi kimekuwa kizuri na tunaamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, anatuendeleza katika sehemu tulizosaliza katika ibada hii katika jina la Yesu. Naomba kuuliza kama tuna mgeni ambaye ametembelea asubuhi ya leo tunapoendelea na ibada. Kwa ishara ya mkono, kama wewe ni mgeni uko miongoni mwetu, kwa ishara ya mkono naweza kusimama tu mahala ulipo nikuone. Aha, naomba ukuje kwa sababu naona uko mmoja, utusalamie umetoka wapi, alafu itakuwa ni baraka sana. Pe makofi huyu dada anapofika.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Martha Agoe. Nashukuru Mungu, ninatoka Nairobi, niko hapa kwa sababu ya shule attachment for 2.5 months, alafu nirudi na nilialikwa hapa na Mama Njeri na nashukuru Mungu.
Aha, asante, karibu sana kwa muda huo ambao utakuwa hapa. Naamini ya kwamba Mungu atakuhudumia pamoja na sisi pia. Na nataka wale wapendwa wa Junior Youth wanapojitayarisha, naomba Victory Kwaya wafike wamtukuze Mungu na wimbo moja, alafu kisha tuendelee katika jina la Yesu.
Kuteswa kwake Yesu kulinipa wokovu, makosa yameoshwa naye Mwokozi. Aliyeniokoa ni Yesu, aliyevumilia mateso, aliyemwaga damu mtini, ndiye Bwana wangu. Aliyeniokoa ni Yesu, aliyevumilia mateso, aliyemwaga damu mtini, ndiye Bwana wangu. Alinipenda mimi, alinitoa
Wape hawa mama makofi mazuri. Wana wimbo mzuri wa wakati huu na ni ya baraka sana. Wale junior youth waingie.
Nikitembea naona baraka, naona kubona umeshinda Yesu. Nikitembea naona baraka, kupona umeshinda Yesu. Umefanya mengi yaliyo nje ya fahamu zetu, ya kushindwa mtu ukaupa utukufu mkuu. Si wa mashaka, si wasiwasi, ukishatenda inabaki kuwa ushuhuda mkuu. Yale umefanya yamebadilisha majina yetu, toka kuchekwa umeweka kicheko. Waganga walitutesa, hawakuweza kutuponya. Daktari alishasema ya kwamba imeshindikana, ila kwa damu ya thamani ya Yesu umeturejesha. Na nimeona, oh, nimeona umeshinda. Tembea naona baraka, naona kuona umeshinda Yesu. Nikitembea naona baraka, naona kupona, umeshinda Yesu. Nikitembea naona baraka, naona kupona, umeshinda Yesu. Yesu, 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 jina lako ni tamu, hata kama gumu, bado jina ni tamu. Linaondoa magonjwa, kiboko ya uchawi, fufua na wafu, tetemesha, linapasua miamba, vunja ngome kuzimu, tuna ujasiri, wewe ni Mungu. Bahari kimya, maana yeye ni mfalme, dunia nzima yatii. Hakuna wa Yesu anatawala, jemedari wa vita. Yeye ni Simba wa Yuda.
Before you is Junior Youth Class, ready to present to you a dance and a Before you is Junior Youth Class, ready to present to you a spoken word and a dance. Welcome.
Nimepanda, nimeshuka, milima, mabonde na mito nimevuka, nimeoza, nimesota, nimekosa mpaka nimekopa.
Nimeamini binadamu, ole wangu roho wakanivunja. Niliambiwa nikakana, mimi mwenyewe nimekuja ona, tunachodhamini hakitufanyi tufurahi. Najiuliza, furaha yangu ni nani? Afadhali Yesu, afadhali aliye na Yesu, afadhali Yesu, afadhali aliye na Yesu, afadhali Yesu, afadhali aliye na Yesu, afadhali Yesu, afadhali aliye na Yesu. Nimesaka saka saka mali sana, nikipata pata bado nataka more. Nimesaka saka saka pesa sana, nikipata pata bado nataka more. Makosa yangu na dhambi zangu, matendo yangu yale ninajuta, umechukua, umeondoa, ulisema utayakumbuka. Tunachodhamini hakitufanyi tufurahi. Najiuliza, furaha yangu ni nani? Afadhali Yesu, afadhali aliye na Yesu, afadhali Yesu, afadhali aliye na Yesu, afadhali Yesu, afadhali aliye na Yesu, afadhali Yesu, afadhali aliye na Yesu.
When the storm settles, when the walls fall, when the night passes, you are still God, the Creator, the Maker, far greater than pain or pandemic. Our Savior, when it seems that you are still God.
When there's no ending to trial after trial that hits us like waves, who you are is proof. And one thing remains, one thing that never changes, one thing that's constant. Yesterday, today, tomorrow, the same. You are still God.
The God that sunlight to my darkness of thought. The God that's enough to the ones it lost. The God that's enough when it's all I got. The God that sees the value and said I'm worth the cost. Give the God a perfect love me. Thought I'm not getting the guide, they carry me with my feet. Here stopping getting to God that forgive when I deserve hate.
Do it all, you are still God.
When you yelled, it was finished. That night on the cross, through it all, you are still God. You are my strongest foundation. You are the midst of my storm. Lord, you are still God.
How these words instill God. He attracts and removes you, but he cannot steal God. You are still God. So tell me, what sickness can remove? What sickness can break us? What fear can invade us? What media can tame us from the story we make up?
What can anyone say? What can anyone do to ever hide it all? There's still you. So through all of this, remind us again that you have a plan for your glory in the Lord. Until then, only praise for patience, and let us be the light for those who forgot, and remind them that you are still God.
Asante sana, wape vijana hawa wetu makofi mazuri. Wanaendelea vizuri. Hawa ni vijana wetu wako kwenye vyuo shule za upili na wengine wanataka kujoin hivi karibuni. Hivyo tunawapongeza waendelee mbele katika jina la Yesu. Naomba Victory Choir Ebeneza. Asante.
Amen. Wape makofi mengine mazuri katika jina la Yesu. Wana ujumbe mzuri kwetu sisi, na Mungu atatubariki, atatusaidia. Huyu anaitwa Joseph Mwangi, ako karibu. Joseph Mwangi akuje.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Joseph Mwangi, I'm form 4 live out. Mbele yangu nakuja kuomba kupea Mungu thanksgiving kwa umbali ambayo ametutoa. Tulianza na wengi na tulimaliza wachache. Sasa hiyo safari haijakuwa mrefu, haijakuwa fupi vile. Ni hayo tu.
Mpe huyo kijana makofi mengine mazuri kwa sababu ya ujasiri huu ambaye ako nayo, na tena kukumbuka kuna Mungu ambaye anaweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Naomba matangazo wakati huu katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Leo ni tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2022. Matangazo ni kama yafuatavyo. Matangazo haya yanatoka katika ofisi ya askofu. Maombi kwa ajili ya taifa na kanisa. Ndugu, tumeagizwa na neno la Mungu kuomba bila kukoma, Wathesalonike wa kwanza 5:17, Timotheo wa kwanza 2 kuanzia 1 hadi mstari wa 2. Wakati kama huu tuna wajibu wa kuliombea taifa letu la Kenya. Mkutano wa vijana. Vijana wote wanaalikwa kuhudhuria mkutano maalum na askofu Jumapili ijayo ya tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka huu baada ya ibada ya pili. Tafadhali chagua kuhudhuria. Mchango wa kitaifa. Kama hukutoa mchango wako na bado uko tayari kufanya hivyo, bado unaweza kutoa kupitia kwa kiongozi wako wa ushirika. Mradi wa kuendelesha jengo letu. Sasa fomu za ahadi pledges ziko kwa viongozi wako wa ushirika. Tafadhali angalia unachoweza kutoa kwa madhumuni hayo. Unaweza pia kulipa kupitia paybill 181772. Matangazo ya idara zingine. Misheni ya kwaya ya Ebeneza. Wale ambao walikuwa wameahidi kusimama na kwaya ya Ebeneza wakati ambapo watakuwa kule Lodwar kwenye misheni, wanaweza kufanya hivyo kwa njia ya pesa, chakula na nguo. Darasa la Middle Youth wanaombwa kubaki kwa hall baada ya ibada hii. Wamama wa ushirika wa Weybridge wanaombwa kubaki pale Agape Classes baada ya ibada hii. Kwaya ya Ebeneza hukutana kila Jumanne kuanzia saa 8 hadi saa 10 jioni.
Haleluya kwaya hukutana kila Jumamosi kuanzia saa 4 hadi saa 6 mchana. Kwaya Ushindi hukutana kila Ijumaa saa 6 mchana hadi saa 8 mchana. Kikundi cha kusifu na kuabudu hukutana kila Jumamosi kuanzia saa 9 hadi saa 11:30. Vijana hukutana kila Jumamosi kwa usafi wa kanisa kuanzia saa 6:30. Pia wanakutana kila Jumapili kuanzia saa 8 mchana kwa ushirika wao. Mashirika: Burumba kwa Baba Njeri, Madua kwa Shosho Karira, Weybridge kwa Mama Joyce Menye, Intaroma kwa Elizabeth, Township kwa Imelda, Karibuni kwa Mama Blessing, Airstrip kwa Mama Wanja, Rest kwa Gitau saa 11 jioni, Lukonyi kwa Ruth Mungai. Tuma tangazo lako kupitia ujumbe mfupi kwa namba ambayo imewekwa hapo, wala usipige simu. Mungu awabariki. Wale wa ushirika wa Rest, tumesema ushirika ni saa 11 kamili. Ndio tunaanza saa 11, hivyo tunafika kati ya saa 10:30 hadi saa 11. Ukichelewa hapo utapata ushirika imeisha. Mungu awabariki.
Basi Bwana asifiwe. Nashukuru nafasi hiyo ambayo nimepewa na kiongozi. Nimesimama kwa sababu tu ya kuelezea vizuri ama kuhimiza kiasi kuhusu kwaya ya Ebeneza. Kwaya ya Ebeneza wamepata neema kubwa machoni pake Bwana kuweza kwenda kule sehemu za Lodwar na kupeleka injili kule, na kwa sababu hiyo wameweza kujipanga na matayarisho yamekamilika, na wanaondoka tarehe 25 hapa wakienda kule Lodwar. Ni sehemu jangwa, ni sehemu ambayo watu wengi hawajamjua Mungu na wanaishi maisha ambayo si ya kawaida kama vile tunaishi hapa. Wale wameweza kuhudhuria kule wamewahi kuona jinsi wale wapendwa wanavyoishi. Wanaondoka hapa, wamewahi kuona vile watu wale wa kule wanavyoishi. Wengi wao hawajampokea Yesu, na kwa sababu hiyo pamoja na sisi kanisa la Full Gospel hapa Busia na marafiki wengine ambao ni wa Busia, tumepata neema hiyo ya kwenda pamoja ama kuwazindikisha wapendwa hawa wa Ebeneza kupeleka injili kule. Watakapokuwa wakienda, sisi tunakuwa tukienda pamoja na hawa. Watakapokuwa wakihubiri, ni sisi tutakuwa tunahubiri pamoja na hawa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna ombi wameuliza, tarehe hiyo ambayo nimetaja hapo, pengine imebadilika, ni tarehe 21 wataondoka hapa mwezi huu tu, ambayo ni next week, part 2 nafikiri next week inayokuja, wiki hiyo nyingine, tarehe 21 wanahitaji mtu yoyote ambaye ameahidi pengine watuma kwenda kupeleka chakula, kwenda kupeleka nguo, kwenda kupeleka injili kwa njia yoyote ile, anaweza kuona viongozi wao. Ebeneza, simameni. Aha, ukiona mmoja wa hawa utakuwa umefikisha ujumbe wako kule sehemu za Lodwar na utakuwa umehubiri. Unaweza shindwa kufikia viongozi. Kaeni chini na viongozi wasimame. Unaweza shindwa kufikia viongozi wale ambao wamesimama hapo, na ukifikia mmoja wa hawa Ebeneza, ukiwa katika ushirika wowote, uweze kufikia mmoja wao, atafikisha ujumbe wako kwa viongozi hawa wa kuenda Lodwar kupeleka injili hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni jambo la busara na ni jambo la baraka sana tukibarikiwa pamoja na hawa wapendwa, tunapowasindikisha kwa chakula, tunapowasindikisha kwa zile mavazi ambazo tunaweza kuwa nao, ambayo pengine hautumii, ambayo pengine ni mpya umenunua, chochote kile utakachosikia kwamba umeguswa kitafanya kazi kubwa kule Lodwar kwa kupeleka injili. Bwana asifiwe. Simpigie Yesu makofi mazuri kwa nafasi ambayo amefungua na kutupatia kuweza kupeleka injili kule sehemu za Lodwar. Na utakapokuwa ukifanya hivyo, Mungu akubariki. Unaweza kufanya hivyo kuanzia sasa mpaka tarehe 20. Inaweza kuwa siku yao ya mwisho, maana mipango itakamilika wakati huo, na ukifanya hivyo Bwana atawabariki sana. Mbarikiwe Ebeneza.
Mpe huyo mzee pia makofi kwa uhakikisho huo ama kuweka mkazo wa jambo hilo la kupeleka injili kule maeneo ya mbali katika jina la Yesu. Naomba tusimame sote tunapojitayarisha kutoa zaka zetu, sadaka na kulipa fungu zetu za kumi. Tuweze kusimama, na nikiwaalika wale wapendwa sifa, kusifu na kuabudu watuongoze katika nyimbo za kusifu tunapotoa sadaka zetu katika jina la Yesu.
Haleluya. Haleluya. Simama tu kwa miguu yako mpendwa, tunapojiandaa kumsifu Bwana. Siku nzuri, siku ya kupendeza. Tuna sababu zote za kumsifu Mungu. Simama tu, tunamtolea Mungu wetu kama tumefurahi. Leo hii unaweza kumtazama mwenzako na umuone. Hivi majuzi hatungeonana sura. Hebu angalia tu mwenzako, haungemtambua, hatungeonana sura. Mungu wetu ni mwaminifu, ametufanyia miujiza. Hivi sasa hebu mwangalie tu mwenzako, unaweza tu kusmaili ukimwangalia tu jamani, namna hiyo. Mwangalie tu, angalia yule uko karibu na yeye, mwambie wewe ni wa baraka, mwambie wewe ni wa baraka. Nasema tuelewane, tuwe pamoja namna hiyo. Vile ninaambia mzee, mwambie wewe ni wa baraka, wewe ni wa baraka baba yangu, wewe ni wa baraka. Mwambie tena wewe ni wa baraka. Mwambie wewe ni smart, mwambie uko smart. Haleluya, naona baba yangu tu ndiye amevaa mask. Na ni ukweli muujiza umetendeka. Tuna sababu zote za kumsifu Mungu kwa sababu ya miujiza ambayo alitutendea. Namna hiyo. Naomba tuweze kumchezea Bwana tukiwa sote pamoja. Nataka kukuonyesha vile tunataka kumchezea Mungu leo. Haya, twende. Hata kule nyuma, tafadhali, tafadhali. Nataka twende sote pamoja. Na tunajua Mungu wetu ni mwaminifu namna hiyo. Praise team namna hiyo. Ni kitu cha baraka sana namna hiyo. Hey! Naomba kanisa unaona namna hiyo. Hebu twende sote namna hiyo. Bila Kristo maneno namna hiyo, namna hiyo. Hata kule nyuma namna hiyo. Twende. Hata namna hiyo. Namna hiyo, namna hiyo, mama Binti, namna hiyo. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Maana tunamsifu Mungu anaishi milele. Hata kule nyuma. Twende. Moyo wangu sifu Bwana, sifu Bwana. Moyo wangu Bwana, moyo wangu. Hebu mikono, hebu mikono tu. Sifu Bwana, moyo wangu.
Shika gita yako, shika gita yako sasa. Tunataka kucheza gita. Tunataka kila mtu hapa. Shika gita yako kwa mkono nayo. Unajua kila mtu ako na gita. Hiyo mikono yako ni gita. Tunaenda. Wote kwa pamoja, wewe ni gita yako. Shika gita yako, inua juu. Inua juu, inua juu, inua juu namna hiyo. Juu kabisa. Unainua juu. Unainua juu kabisa, alafu unainama. Inua gita juu mbele.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye hali ya kushangilia Bwana kwa sababu ya matendo yake makubwa, kwa sababu ya yeye kujitoa kufa kwa ajili yetu. Kama sio yeye, hatungekuwa na sherehe kama hizi na shangwe kama tulizo nazo mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Tukiambiwa tushikilie gitaa zetu, tunazishikilia vizuri katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mpe mzee Magharibi makofi, nimemuona ameshikilia vizuri sana katika jina la Yesu. Amen. Naomba tusimame. Alafu nimuulize dada Eunice Kimani afike hapa mbele. Na nataka pia brother huyu Chege atasimama pamoja nasi tunapotarajia kusikia neno la Bwana. Tunataka kuomba. Huyu dada ndiye atakayetuletea neno la mchana wa leo. Naamini ya kwamba Bwana wetu ametayarisha neno kwa ajili ya kila mmoyo ambao umefika uweponi mwake. Hivyo nataka kumuuliza Chege atamkabidhi mbele za Bwana, alafu sote tutasema amina katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Uinue dakika moja sauti yako ni kwa sababu ya mtumishi ambaye Mungu amemwandaa mchana huu wa leo. Mungu wetu, tunakutukuza maana unastahili. Uwezo wako na nguvu zako zimetushinda. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya kipawa ambacho umetupa cha dada huyu ambaye atakayenena nasi mchana huu wa leo.
Mungu aliyekuwepo wewe,
Bwana, tukuza maana unastahili. Na kwa Bwana
kufika kwa ajili yetu
katika jina la Yesu.
tayarisha tusaidie katika kila hali kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo.
Bwana, Mtakatifu na Mungu wetu, tunakurudishia shukurani kwa sababu ya kipawa cha uhai ambao umeweka ndani yetu. Tunasema ni asante pia ni kwa sababu umetupenda bure tu Mfalme, na hakuna chochote ambacho tumekupa. Umeturuhusu Mfalme tuweze kuingia katika nyumba yako kwa sababu unatupenda. Hivyo Mungu, tuna sababu zote za kukushukuru na kukutukuza, maana unastahili. Asante Bwana, ni kwa sababu ya yale ambayo umetenda maishani mwetu. Inakuwa vigumu kuyasema, lakini Bwana tunarudisha shukurani kwako kwa sababu umetutendea Bwana. Asante Bwana, ni kwa sababu ya yule ambao umemwandaa, ni kwa sababu ana neno ambalo limetoka kwako. Maana Mungu unaenda kumtumia jinsi utakavyo. Wacha neno litoke kwako Bwana, nasi Bwana sitakuwa kubarikiwa nawe, maana wewe ndio utakayekuwa umenena. Mungu wetu, namkabidhi dada yangu mikononi mwako Bwana, umtumie jinsi utakavyo Bwana, maana ni kiumbe ambacho umekifanya kiwe jinsi kilivyo Mungu. Hivyo Bwana tunakushukuru na kukuabudu. Nasema ni asante kwa kila jambo, na ni katika jina takatifu la Mwokozi Yesu Kristo tunaomba na kuweza kuamini.
Amen. Weka mikono yako pamoja tunapokaribisha mtumishi wa Mungu ambaye anatuletea neno la mchana wa leo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu dada.
Amen. Bwana asifiwe. Ubarikiwe sana. Bwana atukuzwe. Asubuhi njema ama mchana mwema, nimeokoka. Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Nasikia nikiwa na furaha ya wokovu, ni kwa maana amenihifadhi na kunifikisha mahali hapa. Na hakika ninasema ya kwamba mahali ambapo nimefika wakati huu, yeye amekuwa Ebeneza. Bwana atukuzwe sana. Kwa hivyo niko na shukurani sana nikiwa mbele zake kwa kunipa kibali hiki cha kusimama mbele ya watakatifu wake. Huwa anasema mara mingi ya kwamba sio kawaida, bali na gharimu neema na mkono wa Bwana. Bwana atukuzwe sana. Pili, nataka kurudishia ofisi ya mchungaji shukurani, kwa maana pia wameona ni vyema nikasimama mbele zenu kuwaletea neno lake Bwana. Na kwa hivyo mpokee shukurani zangu. Kanisa kwa jumla, Ebeneza, pia nawashukuru sana kwa maana mmechagua fungu lililo jema Kuja katika nyumba ya Bwana kusikia mausia yake. Na pia Ebeneza wamekuwa kunishikilia sana, wamekuwa wakiomba nami, kwa hivyo pia anasema Mungu awabariki sana. Siku ya leo niko na ujumbe ambao Bwana alinisaidia nao, na ujumbe wangu ama wa siku ya leo ni kuwa askari mwaminifu wa Yesu Kristo. Bwana atukuzwe sana. Kuwa askari mwaminifu wa Yesu Kristo. Na nikaona ya kwamba ama kama tujuavyo sisi ambao tumempokea Yesu Kristo tumefanyika kuwa askari wake. Bwana atukuzwe. Umempokea Yesu? Umempokea Yesu? Basi ujue ya kwamba wewe ni askari. Na tunaposema ya kwamba wewe ni askari, hufai kuwa askari tu, lakini unafaa kuwa askari mwaminifu kwake, kwa maana pia yeye aliaminika kwa Baba yake na akakubali kuja hapa duniani na kuteswa na kusulubishwa ni kwa sababu ya dhambi zetu. Na ndiyo maana wakati huu tunafurahia wokovu wake. Bwana atukuzwe sana. Tunafurahia wokovu wake ni kwa maana aliaminika kwa Baba yake. Nasi pia tunafaa kuaminika sana, kuwa askari waaminifu kwake. Bwana atukuzwe. Na nilikuwa nataka tuangalie mambo matatu ambayo ni muhimu, ambayo tunafaa kuyafahamu. Kama wewe ni askari mwaminifu, kuna mambo matatu ambayo unafaa kuyafahamu. Jambo la kwanza, ya kwamba wewe si askari wa muda tu, bali ni wa kila wakati. Wewe si askari wa muda tu, lakini ni askari wa kila wakati. Hii ina maana ya kwamba kila saa, kila dakika, kila sekunde wewe unafaa kuwa askari. Unafaa ukumbuke hivyo. Popote uendapo, ukiwa kwa vikundi, mahali popote utakapokuwa, ujue ya kwamba wewe ni askari wa Kristo. Bwana atukuzwe. Jambo la pili ni kwamba, ama jambo lingine unafaa kuelewa ni kwamba unafaa kujua ama kufahamu ni vita vya aina gani unavyopigana. Ni kwa sababu kama askari, ama tukiangalia katika nchi yetu, kazi yao ni kupigania na kulinda boundaries. Boundaries inaitwa mipaka. Na sisi ambao tumeitwa na Kristo tunapigania ufalme wa mbingu. Bwana asifiwe. Tunapigania na kulinda mambo ya ufalme. Na kwa hivyo unafaa kujua ni vita vya aina gani ambavyo unapigana. Na hii na jibu yake, majibu lake utalipata katika Waefeso 6 mstari wa 12. Waefeso 6 mstari wa 12 utajisomea ya kwamba tuko katika vita vya kiroho. La tatu ni kwamba ni silaha gani unafaa kuitumia katika vita? Silaha ambazo unafaa kuzitumia katika vita. Pia utaipata katika Waefeso 6 mstari wa 14 hadi wa 17. Imeorodheshwa mahali pale. Na hizi silaha tuzitaje tu kwa haraka. Mojawapo ni kweli. Bwana atukuzwe. Ya kwanza ni kweli. Kuna ingine ambayo ni haki. Kuna ingine ya kwamba ni kueneza injili ya amani. Ingine silaha ni imani, wokovu na neno la Mungu. Na hizo silaha zote zimefananishwa na silaha za kiulimwengu. Tunapoangalia, tupeana mfano kama neno la Mungu inapeana ni kama upanga. Kwa watu wa dunia ama kwa jeshi la kitaifa watatumia upanga, lakini kwetu sisi tuliitwa na Kristo tutalitumia neno la Mungu. Bwana atukuzwe sana. Na kwa hivyo kama sisi jinsi tulivyo askari, kuna maadui ambao tunapigana na wao. Bwana asifiwe. Na ninataka tuangalie adui ama maadui wa kiroho walio katika maisha yetu na jinsi ya kuwashinda. Adui wa kwanza ni Shetani. Yeye ndiye adui mkuu katika maisha yetu.
Na kama jinsi neno linavyosema katika Petro wa kwanza mstari wa 5 hadi wa 8, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba agurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Bwana atukuzwe sana. Kwa hivyo tujue ya kwamba shetani ako katika kazi. Yeye amejifahamu sana na kazi yake ni kuzunguka zunguka akitafuta mtu wa kumeza. Kwa hivyo ujue hata kama wewe ni askari na umemwamini Mungu, juu ya kwamba shetani yuko nyuma yako. Bwana asifiwe. Na anajaribu vyovyote vile atakavyofanya urudi nyuma. Ni kwa sababu ufalme wa Mungu ukifanikiwa, wake unaendelea kuzoroteka. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo anataka wafuasi, anataka pia kwake kuweze kufanikiwa. Kwa hivyo ujue yuko nyuma yako na anazunguka akitafuta mtu wa kummeza. Na jinsi ya kumshinda, tutamshinda vipi? Yakobo chapter 4 verse 7 inasema ya kwamba nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti. Bwana atukuzwe. Tumpinge shetani tukiwa thabiti, kumaanisha lolote atakaloleta katika maisha yetu, katika njia zetu, tulipinge. Bwana asifiwe. Na hapa inafaa tuwe na Roho Mtakatifu ambaye atakuwezesha kujua wakati shetani anakunyemelea ama wakati analeta mambo ya kukosesha, akujulishe ama akufahamishe na uwe na fahamu ya kumtambua. Bwana asifiwe. Na hapo umpinge ukiwa thabiti. Njia ingine pia tunaweza kumshinda kwa neno la Mungu ambalo limefananishwa na upanga. Bwana asifiwe. Silaha ya neno la Mungu pia tutaweza kumshinda nayo katika Mathayo 4 mstari wa kwanza hadi 11. Hapa ni wakati Yesu alipojaribiwa na shetani kule nyikani, na hakika aliweza kumshinda kwa maandiko. Ni kwa sababu kila jaribu alilomjaribu nalo alimwambia kwamba imeandikwa. Bwana asifiwe sana. Kila alilolileta alimwambia kwamba imeandikwa, na anasema ambavyo imeandikwa katika neno la Mungu, na kupitia kwa hiyo aliweza kumshinda shetani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuwe na upanga wa neno la Mungu. Lingine ni kwa ushuhuda wa vinywa vyetu. Unafaa kushuhudia Kristo ukiwa na ujasiri. Ukitaka kumshinda shetani, shuhudia, kuwa na ushujaa, kuwa thabiti na ushuhudie kwa kinywa chako. Bwana asifiwe sana. Adui wa pili ni dunia. Katika Yakobo 4 mstari wa 4 inasema ya kwamba enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukijifanya ama atakaye kuwa rafiki wa dunia anajifanya adui wa Mungu. Kwa hivyo unafaa kujitenga sana na mambo yote ya ulimwengu, tamaa zote za ulimwengu tunafaa tujitenge nazo. Bwana asifiwe sana, ndio tuweze kuushinda ulimwengu ama tuweze kuishinda dunia. Adui mwingine ni mwili. Mwili hii mili yetu, na wakati mwingi mwili hupingana sana ama hutamani kufanya sana mambo yaliyo kinyume cha roho. Katika Wagalatia 5 mstari wa 16 tunaona ya kwamba mwili kweli hutamani kufanya kinyume cha roho, na kuna mashindano kati ya mwili na roho. Na katika mstari wa 18 inasema ya kwamba lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Bwana asifiwe sana. Ukikubali kuongozwa na roho, sheria haitakuwa na maana kwako. Ni kwa maana roho anakuongoza na njia iliyo ya kweli, anakuongoza kwa hakika.
Hautakuwa unausikiza mwili jinsi unakwambia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hautakuwa chini ya sheria, hautakuwa umewekewa sheria yoyote, ni kwa maana utakuwa unaongozwa na Roho Mtakatifu. Na mwili unapenda kufanya mambo yaliyo ya dunia na tamaa zake, na unapokubali mwili kumshinda roho, unapokubali hakika utapata mauti. Ni kwa maana tamaa za mwili huleta mauti. Bwana asifiwe. Ukikubali kuongoza na mwili, hatima yake ni mauti. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 19 inaorodhesha matendo ya mwili, na haya matendo yote ya mwili hakika ni dhambi na ni chukizo kwa macho ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kubali kuongozwa na Roho wake Bwana, na unapokubali yatazalika matunda ya Roho Mtakatifu ndani yako, ambayo katika mstari wa 24 pia yameorodheshwa pale. Kumbuka, ukikubali kuongozwa na mwili, hatima yake ni mauti. Lakini ukikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, ukikubali kuongozwa na Roho wa Bwana, matunda ya Roho yatazalika ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni lazima tuisulubishe miili yetu ndio tuweze kushinda tamaa zake. Bwana asifiwe. Na tusikie ya kwamba tutaongozwa na Roho wake Bwana. Wagalatia 6 mstari wa 8. Wacha hiyo tusome tu. Wagalatia 6 mstari wa 8. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Kwa hivyo ni hatua yako kujua utachagua gani, kuongozwa na mwili ama kuongozwa na Roho. Bwana asifiwe sana. Nataka tuziangalie sifa za askari mwaminifu wa Kristo. Ukiwa askari mwaminifu wa Kristo, sifa gani unafaa kuwa nazo? Ziko nyingi, lakini nimechagua tu 4 ambazo tutaziangalia leo. Ya kwanza, unafaa kustahimili ugumu. Ukiwa askari mwaminifu wa Kristo, unafaa kustahimili ugumu. Katika Timotheo wa pili mstari wa 3 hadi wa 4. Huu ni waraka ambao Paulo alimwandikia Timotheo na akamwambia ya kwamba ashiriki taabu pamoja na yeye kama askari mwema wa Yesu Kristo. Na hakika tukiangalia Mtume Paulo alipitia mambo mengi sana na mazito, ambayo ukiangalia katika Wakorintho wa pili mstari wa 11. Wakorintho wa pili mlango wa 11 mstari wa 23 ukiendelea kusoma hadi mwisho, unapata kusoma jinsi Paulo alipata mateso, na alikuwa anasema ya kwamba yalikuwa zaidi na hata mengine yalipita kiasi. Bwana asifiwe. Alipitia ugumu mkali, lakini hakutupa matumaini, hakurudi nyuma. Na kuna mahali pengine anasema ya kwamba alitiwa ndani, alifungwa, lakini alijitia moyo na kuendelea, kwa maana neno la Mungu halikufungwa. Bwana asifiwe. Hata kama yeye alifungwa, neno la Mungu halikufungwa. Na kwa hili lilimtia motisha kuendelea kusimama imara, ni kwa sababu ya Kristo. Ni kwa maana kama kuna mtu alisimamia Injili na kutetea Injili ya Kristo ni Mtume Paulo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alistahimili ugumu mkubwa sana, na anakuwa mfano mzuri kwetu kwa hali ya kustahimili magumu ni kwa sababu ya Kristo na Injili. Lingine ni kwamba unafaa uwe mwaminifu. Na hapa kuna swali ya kwamba je, unaweza kuaminiwa na Bwana wako? Bwana asifiwe. Tujiulize sana, je, tunaweza kuaminiwa na Bwana wetu?
ama mwenye alitupa kazi anaweza tuamini. Bwana asifiwe sana. Na hapa tunapata katika Mathayo mlango wa 25 kuanzia mstari wa 14 hadi 30. Tunapata mfano wa mtu aliyetaka kusafiri na akawaita watumwa wake watatu. Na neno linasema ya kwamba hawa watatu aliwawekea mali yake. Bwana asifiwe. Aliwapa kila mtu talanta na kila mmoja alipewa kulingana na uwezo wake. Na ikawa yule wa kwanza alipewa 5, wa pili akapewa 2 na watatu akapewa 1. Na bwana wao akaondoka. Na alipoondoka, aliyepewa talanta 5 aliweza kuifanyisha biashara na ikazalisha faida ya zingine 5. Wa pili pia vile vile aliweza kuzalisha zake faida ya zingine 2. Lakini aliyepewa 1 alienda akaificha talanta yake chini ya ardhi. Bwana asifiwe sana. Na bwana wake aliporudi, bwana wao aliporudi, yule aliyepewa 5 alikuja na akamwambia, bwana wangu, ulinipe talanta 5 na nilifanyisha biashara nikapata faida ya zingine 5. Wa pili pia naye, na maneno yaliyotoka katika kinywa cha bwana wao, aliwaambia, vema mtumwa mwaminifu. Bwana asifiwe. Vema mtumwa mwaminifu na mwema, kwa machache uliaminika, nami nitakuweka juu ya mengi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ujue ukiaminika, Mungu atakuhesabia kuwa mwema na mwaminifu. Ni kwa maana umefanyisha kazi ambacho amekupea. Na nikaangalia nikaona ya kwamba hakika katika nyumba ya Bwana tumepewa talanta zetu, tumebarikiwa na vipawa, tumepewa huduma ambazo tunafaa tufanye hapa kanisani. Na nikajiuliza, je, tunafanya kwa uaminifu? Bwana asifiwe. Kwa sababu katika nyumba ya Bwana kuna huduma nyingi sana. Kuna huduma nyingi sana. Na nikajiuliza na nikakumbuka wakati nilikuwa nyumbani. Nilikuwa nimeenda nyumbani last week. Na nilipata neema ya kusoma kanisa mahali. Na kumekorogwa, yes, lakini kanisa yenyewe ilikuwa chafu. Na nikastaajabu kuona ya kwamba hadi chini kwa floor nilipata kuona mfupa wa nyama. Na nikajiuliza, kweli hawa wanajua ili huduma inafaa ifanywe katika kanisa. Bwana asifiwe sana. Ni kwa maana hata huduma ya kusafisha, hiyo ni huduma ambayo utalipwa. Bwana asifiwe sana. Na katika nyumba ya Bwana hakuna huduma ndogo, hakuna huduma kubwa. Huduma ni huduma. Na yenye ambayo Mungu amekuaminia, fanya kwa uaminifu na malipo yake iko. Bwana asifiwe sana. Watu wanaweza kosa kuona umuhimu wake, wanaweza kosa kuona faida yake, lakini Mungu aliyekuaminia kwa hii huduma, ifanye kwa moyo mkuu. Bwana asifiwe sana. Huyu aliyepewa talanta moja ambaye aliificha chini ya ardhi, alikuja akamwambia bwana wake ya kwamba, bwana wangu, nilijua wapenda kuvuna mahali ambapo hujapanda na unapenda kusanya mahali hujatawanya, na hii talanta ndiyo hii, niliogopa na nikaenda nikaificha chini ya ardhi. Bwana asifiwe sana. Na maneno ambayo yaliyotoka katika kinywa cha bwana wake, alimwambia kwamba wewe mtumwa mbaya na mlegevu. Bwana asifiwe sana. Tuogope sana kuitwa wabaya, tuogope sana kuitwa walegevu na Mungu. Bwana asifiwe. Fanya kwa bidii ambacho umepewa, kipawa ambacho umepewa kifanyishe kazi. Bwana asifiwe. Ndio Mungu atakapokuangalia atakuita mwema na mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Usitamani kuitwa mbaya na mlegevu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuwa askari mwaminifu wa Kristo. Na nikifika mwisho wangu, nikajiuliza, ni nini wewe umepewa ama ni huduma gani Katika kanisa ama mahali pengine popote, sio kanisani tu, lakini pia kuna mahali kwingi ambapo Bwana anaweza kuaminia. Je, uko nayo? Na kwa hivyo sasa, kama uko nayo, ifanyishe kazi kwa kiwango cha juu na kwa moyo mkuu. Bwana asifiwe sana. Na hakika utazidishiwa. Kuna thawabu yake ambayo Bwana wa mbingu atakulipa na atakuzawadia kulingana na bidii yako. Bidii ambayo umetia ndiyo Bwana atakayo kuzawadia nayo. Jambo la tatu ni kuwa mtiifu. Kuwa mtiifu. Kama askari mwaminifu unafaa kutii. Ni lazima umtii Bwana wako na kufuata sheria ama maagizo anayokupatia. Bwana asifiwe. Ni lazima ujifunze kumsikiza Bwana ambavyo anasema. Mahali anakukataza usiende. Mahali anakuambia enda hivi, fanya hivi, tia bidii kufanya hivyo anakuagiza. Bwana asifiwe sana. Ni lazima ukuwe mtiifu. Jambo jingine ni ya kwamba hili nilikosa jina la Kiswahili hasa na la kuelezea. You should be a go-getter. Bwana asifiwe. Na huyu ni mtu ambaye ni mkakamavu kwa kila hali na ana juhudi sana kupata ambacho amekusudia kukipata. Ako na mtazamo mkuu, ambacho amekusudia kupata ni lazima atakipata. Hata changamoto ziwe nyingi, hata changamoto zimrudishe nyuma, huwa hakubali, lakini huwa anajikakamua, huwa anajitia moyo, ni kwa maana anataka kukifikia ambacho ni hatima yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni lazima ukuwe a go-getter, usife moyo, ni kwa maana changamoto ni nyingi sana ambazo zinaturudisha nyuma, ambazo zinafanya tutazame nyuma na kutamani ambako tulitoka, lakini jitie moyo. Bwana asifiwe sana. Usife moyo, inuka na usimame. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kwa maana inafaa kujikaza, inafaa kujikaza. Tujifunze na Mtume Paulo. Bwana asifiwe. Tuseme hata kama tutafungwa na changamoto, hata kama zitatupiga, hata kama zitatuzuia, bado neno la Mungu halijafungwa. Bwana asifiwe. Neno la Mungu halitapigwa na changamoto, na kwa hivyo tuinuke na tujitie nguvu na moyo wa kuendelea. Bwana asifiwe. Na kama jinsi Paulo alisema ya kwamba katika Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 12 hadi wa 14, alisema ya kwamba bado hajafika au hakuwa amekamilika, bali anakaza mwendo ili aifikie mende ya thawabu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo pia sisi kwetu kuna mende ya thawabu ambayo iko mbele yetu, ambayo tunafaa tufike hatima yetu ndio tuweze kukabidhiwa na Bwana Yesu. Na je, hii thawabu ambayo tutapewa kwetu sisi wa Kristo ni thawabu gani? Bwana atukuzwe. Bwana asifiwe. Tuna thawabu ya uzima wa milele. Hiyo ndiyo hatima yetu. Bwana atukuzwe. Baada ya kupata changamoto, baada ya kuteseka hapa duniani, baada ya kupitia magumu, tuna uzima wa milele ambao tumewekewa kama thawabu yetu. Kwa hivyo tuwe na mtazamo wa mbele na tusichoke hadi tupate hiyo thawabu. Bwana atukuzwe sana. Na ninapofika mwisho, unafaa kutafakari na ujipime na ujiulize ya kwamba je, nimekuwa askari mwaminifu ama nimekuwa askari tu? Je, umekuwa mwaminifu kwa Bwana wako? Ni kwa maana utatoa hesabu ya kila jambo ambalo ulilifanya. Utatoa hesabu ya kila talanta ulipewa. Bwana asifiwe sana. Utatoa hesabu yake. Jiulize ya kwamba umekuwa mwaminifu. Umekuwa mwaminifu kwa Bwana wako. Umekuwa mwaminifu kwa kazi ambayo ulipewa. Na kama wewe ni askari tu, umuombe Bwana sana na uchukue hatua na ukuwe na tamanio La kuwa mmoja wapo wa walio waaminifu. Bwana asifiwe. Na ukifanya hivyo, hakika utapata kumridhisha ama utapata kumpendeza Bwana wako, na pia utapata ushindi. Mungu wetu ni wa rehema sana, ya kwamba ukimuomba huwa anasikia na anatimiza. Ukiwa na huo moyo, ukiwa hakika ndani ya moyo wako unatamani na umemaanisha, Mungu ni wa neema na rehema zake ni mpya kila siku, ya kwamba atakutimizia iliyo tamaa ya moyo wako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukitamani kuwa mwaminifu, muombe na atakusaidia. Kwa hivyo tuendelee kukaza mwendo tukielekea kwa hatima yetu na tukiaminika kwa ukweli kama askari wa Kristo. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tutapata thawabu yetu ambayo ni uzima wa milele. Bwana awabariki sana.
Bwana asifiwe. Mpe Bwana makofi mengine mazuri katika jina la Yesu. Nashukuru mchana huu ama wakati huu kwa sababu ya neno ambalo limekwisha tangulia kuingia ndani yetu na neno ambalo lina wakati ya kwamba inatubidi, inatulazimu, inatuhitaji tuwe askari na askari waaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii itatusaidia katika safari yetu, kwa sababu kwa mfano ambao umepeanwa, Paulo aliyekuwa na mwili na damu na nyama kama sisi, hakufa moyo wala hakuzimia, bali alishikilia na hatimaye akapata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tupo leo na Mungu ametusaidia tuweze kuwa wa upande wake. Sisi ni askari wa upande wa Mungu, na hii inatueleza ya kwamba ikiwa kuna vita, basi kuna ule upande wa upinzani, na hivyo yule mnenaji anatuzingatisha kuweka zile silaha zetu vizuri na kuzijua vizuri ili tuweze kuibuka na ushindi hatimaye. Baadaye, baada ya vita zimekwisha tulia, tutapokea ushindi na thawabu yetu itakuwa ni ya uhakika. Bwana Yesu asifiwe. So sina maneno ya kuongeza, ninaona ya kwamba tumemaliza kwa muda mzuri na wakati mzuri, na pengine kabla sijahitimisha kabisa, napenda tu kuwashukuru nyote kwa sababu ya jinsi ambavyo mmekuwa watulivu na mmesikiliza. Wakati nimekuambia usimame, umesimama. Wakati nimekuambia ni wakati wa kuabudu, umeabudu. Wakati tumekuwa na wakati wa kusifu, umesifu. Na wakati ambapo umekuwa na wakati wa kutoa sadaka, umetoa. Wakati ambapo umekuwa na wakati, kila sehemu, kila nafasi ya ibada umeifanya kwa utimilifu. Mungu akubariki mwanzo. Bwana akubariki. Pia nataka kuwashukuru viongozi ama wazee wa kanisa na pia na bishop wetu ambaye hayupo nasi leo. Nataka tu kuwashukuru kwa sababu ya jinsi ambavyo wameona vema ya kwamba niweze kuongoza ibada hii ya siku ya 10. Nashukuru Mungu kwa sababu walizingatia hiyo na wakaona ya kwamba inafaa ni kuongoze leo. Mungu awabariki sana wazee pamoja na askofu mahali popote alipo. Okay, na wakati huu pia kabla hatujamaliza najua ya kwamba hatujaombea sadaka, na nataka tu kuweza kumuita mzee Baba Cafe akuje atumalizie sehemu ambayo imesalia akiombea sadaka akitufungua katika jina la Yesu.
Ndiyo, Bwana asifiwe. Kweli ni nzuri kujua kila mtu na nafasi yake, kujua kwamba wewe ni askari wake Bwana. Tumefundishwa mambo mengi, njia ya kujua hata adui ni nani, njia ya kusimama katika vita na hata njia ya ushindi. Kwa hivyo ukiwa mwaminifu katika vita na ukijua silaha gani unatumia na ukijua njia ya Pigana, hakika vita tutashinda. Ukweli tuna vita mingi, tumeambiwa tuna adui wengi. Adui ni dunia, adui ni miili yetu. Kwa hivyo tukijua haya yote, naamini ya kwamba ushindi ni wetu katika Kristo Yesu. Sina nafasi ingine ya kuhubiri mengine, maana ulisikia na mimi nimesikia. Kitu ningetaka nikwambie ya kwamba maana umefundishwa na mimi nimefundishwa kwamba mimi ni askari, ni sharti niwe askari mwaminifu. Bwana wangu akisema kushoto niende kushoto, nitaenda kushoto. Akisema niende kulia, nitaenda kulia. Na kazi yangu ni kuchukua silaha zangu kumpinga huyu Ibilisi, maana ukweli ametuhakikishia ya kwamba baada ya kushinda tutapata taji ya uzima. Situamke na shukuru Mungu shauri ya jambo hiyo. Yawezekana hata katika haya yote kuna mtu anasikia kwamba akihitaji tuombe pamoja. Nasikia kwamba kuna mambo nahitaji tuombe pamoja. Hata ukiwa askari saa nyingine kuna pahali mwili nasema hapana, silaha unataka kutumia lakini unafinyika. Maybe you are here na unasikia kwamba unahitaji tuombe pamoja. Is there someone in us akitaka tuombe pamoja, shauri ya jambo lolote anataka tuombe pamoja? Someone who needs our prayer. Maombi tunaomba kwake Mungu naye anajibu. Na wadada wetu, naamini kuna wengi wanaweza kuwa na jambo wakitaka kuomba mbele zake Bwana. Kwa hivyo naona kikundi hii ya kutuongoza katika sifa na kuabudu wanakuwa na jambo la kusema. Kwa hivyo ningetaka kwanza tuweze kupata wimbo huu na utupate dakika moja ya kuomba mbele zake Bwana Mungu akupatie uwezo ya kushinda, maana vita ndio vyetu, vita ni vyake Mungu wetu. Kazi yako ni kukaa mzuri na kusimama katika askari mwaminifu, kama askari mwaminifu. Tuongoze katika wimbo hiyo.
Bwana niongoze, Bwana niongoze, Bwana niongoze mpaka nione uso wako.
Niongoze, Bwana niongoze, Bwana niongoze mpaka nione uso
wako. Bwana, sema nami Yesu, Bwana sema nami, Bwana sema nami, mpaka nione uso wako. Bwana usiniache, Bwana usiniache, Bwana usiniache, mpaka nione uso wako. Bwana niongoze Yesu,
Haleluya. Asante, asante. Tungependa kukushukuru Mungu wetu alasiri ya leo katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Baba yetu, twatangaza na kusema hakuna mwingine ila ni wewe tu anafaa sifa zote na heshima Bwana. Umetukuka mbinguni, umetukuka duniani, hata chini ya bahari hakuna Mungu kama wewe. Wewe tunakimbilia kwako Mfalme, tunapata msaada wa ajabu. Na wale wote wanayekuamini Baba yangu, hakuna hata siku moja wamewahi kushindwa. Maana hata katikati ya vita wewe ndio jemedari mkuu wa vita Baba. Na wewe umetuhakikishia ya kwamba utatushika mkono na sisi Baba tutakuwa washindi zaidi ya washindi. Asante Mfalme mwema, maana hata asubuhi ya leo umetufundisha hali ya kukaa kuwa askari waaminifu katika vita Baba yetu. Tunajua ya kwamba kuna vita nyingi inatukumba katika ulimwengu huu Baba yangu. Kuna vita tumetangaziwa ni ya kwamba ni vita ya ulimwengu huu Baba yangu. Vita ibu dunia imejaa changamoto mingi. Vita tunapigana na ulimwengu huu umejaa dhoruba mingi Baba yangu. Lakini asante, maana tukiwa waaminifu Baba yangu, umesema ya kwamba tutakuwa washindi. Umetuambia ya kwamba Mfalme, pia tuna adui ya miili yetu Baba yangu. Asante maana umetufahamisha hayo ya kwamba katika vita yote Baba tusimame imara, nawe Mungu wetu utatusaidia kuwa washindi, maana katika mwisho tutapata taji ya uzima kama vile ilivyo ahadi yako Bwana. Baba yangu, ninaombi shauri ya dada huyu aliyo katika ukumbi huu. Baba yangu, ninaombi shauri ya ndugu huyu aliyo katika ukumbi huu. Aliingia katika nyumba hii Mfalme akijua ya kwamba kuna vita nene, lakini asante maana neno lako Baba limetuvalisha nguvu na uwezo ya kushinda huyu muovu katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Baba, naomba ukumbuke dada huyu. Baba, naomba ukumbuke ndugu huyu wakati mfalme ako katika vita hiyo Baba yangu. Hata kama mfalme tunavaa silaha zote, tunahitaji kushikwa mkono na wewe. Kwa hiyo mfalme, tubariki na utuinue Baba yangu katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Asante, asante shauri ya mnenaji wa alasiri ya leo. Umemtayarisha na umeatupa neno lako Baba kama vile ulivyotaka tusikie Mungu wetu. Jina lako litukuzwe. Endelea kubariki dada huyu Baba yangu. Amekuwa msaada katika kanisa hii Baba yangu, na tunaomba ya kwamba uendelee kumtumia kama chombo kitakatifu, shauri ya faida ya mioyo yetu na shauri ya usifa na utukufu wa jina lako. Asante maana Mungu hayo yote utatenda kwa sifa na utukufu wa jina lako. Baba yangu, katika wiki imepita umetubariki, umetubariki katika makazi yetu Bwana wa majeshi. Hata kama kumekuwa na changamoto mingi, lakini mfalme umetubariki na fedha na mali, na hata tumeleta katika nyumba yako Baba yangu. Naomba katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, kama vile ahadi yako ilivyo, mfalme mwema, yoyote ametoa sadaka, Mungu wangu, naomba umkumbuke asubuhi ya leo. Mfalme, naomba ya kwamba asipungukiwe shauri ya kutoa sadaka katika nyumba lako, katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hata kuna wale wametii sauti yako Bwana wa majeshi, kama vile mfalme neno linasema ya kwamba tutoe fungu la kumi na tulipe, maana wewe Mungu si mwana haramu ya kwamba utakosa kutulipa maradufu. Umesema utafungua milango ya mbingu, na umesema ya kwamba utashunga mashamba yetu, utashunga biashara zetu, maana mfalme tumeitumia fedha yetu shauri ya kazi na utukufu wa jina lako. Kwa hivyo mfalme, angalia ndugu huyu aliyeangalia dada huyu ametoa fungu la kumi. Mungu wangu, naomba umbariki maradufu pale ametoa mfalme mwema shauri ya uaminifu yake. Naomba mfalme, wiki inaanza kesho, ufungue milango yake maradufu, ndio aweze kutoa hata wiki ijayo, katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Asante mfalme mwema. Kuna dada yetu ameinua mkono akasema ana hoja mbele zako.
Wewe unachunguza dada huyu, unajua ni jambo gani Baba anahitaji mbele zako. Sisi kama wanadamu tunaweza kosa kujua, lakini wewe kama mwali wa moto unaona ndani ya dada huyu, mfalme mwema, na anajua ni jambo hii imefanya ainue mkono na akasema anataka uingilie kati, Baba yangu. Wewe mfalme mwenye nguvu na uwezo, naomba mfalme ushughulikie hoja ya dada huyu katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Yawezekana ni mambo ya nyumbani kwake, yawezekana hata ni katika afya yake, yawezekana ni jambo lolote Baba anahitaji kwako. Mungu wangu, kwa sababu ya imani hiyo, Mungu naomba ushughulikie katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mchungaji wetu hatuko pamoja naye mchana wa leo, pale yote alipo Mungu tumweka mkononi mwako. Yawezekana mfalme yuko katika safari, Mungu tuomba ulinzi wako, arudipo hapa mfalme na tumuone wiki ijayo, tutapata nafasi ya kushukuru na kuhimidi jina lako. Tuna wiki iliyo mbele zetu Bwana wa majeshi. Wiki hatujui ni nini iliyo mbele zetu, lakini kuna kitu moja tunajua ya kwamba wewe uko mbele, uko nyuma, uko kando yetu Bwana wa majeshi. Tunaomba ulinzi wako Bwana wa majeshi, ya kwamba hata wiki ijayo tutaonana katika nyumba hii tukiwa na nafasi ya kushukuru na kuhimidi jina lako. Asante mfalme, hata shauri ya serikali yetu ya Kenya. Umetupa viongozi Bwana wa majeshi, na neno lako nasema ya kwamba dua na maombi ifanye shauri ya viongozi Baba yangu. Kwa hiyo mfalme, tuna viongozi umetupatia. Naomba mfalme, wakati watakuwa wakituongoza na maamuzi yote Baba watakuwa wakifanya, wawe na kichwa ya kukuogopa wewe Bwana wa majeshi, maana wewe umewaweka kwa sababu hii, na mfalme tunajua ya kwamba umewaweka ukiwa na makusudi. Kwa hiyo Baba, tunaombea neema na kibali chako ya kwamba siku hii mfalme, wakati upande unasikia kelele ya uchaguzi Baba yangu, tunaomba ya kwamba uweze kuwafunga lijabu, ya kwamba mambo yote watakuwa wakifanya na wakinena Baba yangu, wasije wakashoma nchi yetu ya Kenya, lakini Mungu waweze kusema mambo inaweza leta uwiano na umoja katika nchi yetu ya Kenya. Baba yangu, tunaombea hekima ya ajabu, tunaombea Baba mwongozo mzuri katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Baba, twajiashiria chini ya mkono wako, twaomba utuongoze mfalme siku hizi zote zilizo mbele zetu. Wakati huu mfalme, tumesikia kwamba kuna wadada wetu wa Ebeneza wako na jambo ya kwenda katika mji wa Lodwar. Mungu wangu na baba yangu, umewachagua katika kanisa hili, umewaweka katika nafasi hiyo Baba yangu, na sasa tunataka tuwatume katika mji wa Lodwar waende wakatangaze injili yako. Tumewaita ni balozi wetu Baba mwema na Mungu mtakatifu, wameweka ombi mbele zetu ya kwamba wangetaka kuona watu hawa wa Lodwar wamepata kitu, angalau Mungu waweze wakabarikiwe kupitia kwa mkono yao. Baba Mungu mwenye nguvu na uwezo, yawezekana tunatangaza kuna ukame, lakini fedha na taabu yote ni zako Bwana wa majeshi. Wadada hawa wakati watatoka hapa Baba, tunataka ya kwamba watoke mikopa yao imejaa, hata vitu wote wanahitaji Baba yangu, ikiwe ni chakula, ikiwe ni manguo, ikiwe ni fedha, maana fedha zote ni zako Bwana wa majeshi. Wasiwe na upungufu yoyote Bwana wa majeshi. Na wakati watafika huko wakitangaza injili yako Bwana wa majeshi, watu watasikia ya kwamba ni watu wamemwaga mafuta na wewe, na wewe mfalme, wakitoka huko watatangaza ushindi wako na utukufu wako Baba itakurudia, nao hawa Baba wataimba sifa zako, maana muradi hii wewe Mungu ndiwe umewatuma. Na sasa sisi ni kutembea pamoja nao kutumia mifuko yetu na hazina zetu. Kwa hiyo Baba, naombea ndugu huyu anahitaji kutoa kitu na hana wakati huu, kabla ya tarehe 21, Mungu naomba umpatie. Na yule mfalme hakuwa na haja ya kutoa, umbadilishe moyo wake mfalme, na aone ujumbe huu Baba wewe ndiye umeweka kwetu, katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Asante maana wewe ni pamoja nasi Bwana, na ahadi yako ni kweli na ni amina, na ukisema utatenda utatenda, na ukisema utabariki utabariki, na ukisema utaponya unaponya, na ukisema utaongoza utaongoza. Kwa hivyo Baba, twahitaji mambo yote kutoka kwako wewe mwenye nguvu na uwezo wote, katika Kristo Yesu naomba na kuamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Nashukuru Mungu kwa sababu tumefika hatima ama tamati ya mkutano wetu asubuhi ya leo. Mungu wa amani awabariki sana. Tuweze kusimama tunaposema neno la neema. Tusimame kwa miguu yetu. Nayo neema Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amen. Mungu awabariki, tuonane juma lijalo katika jina la Yesu.
Yesu ni rafiki, sitamuacha. Amenitendea mambo mengi, sitamuacha. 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 Rafiki wa karibu, Yesu ni rafiki, sitamuacha. Amenitendea mambo mengi, sitamuacha. Yesu ni rafiki, sitamuacha. Amenitendea mambo mengi, sitamuacha. Yeye ni rafiki asiye na kikomo, amenitendea mambo mengi, sitamuacha milele. Yesu ni rafiki, sitamuacha. Amenitendea mambo mengi, sitamuacha. Yeye ni rafiki asiye na mwisho, amenitendea mambo mengi, sitamuacha Baba. Yesu ni rafiki, sitamuacha. Amenitendea mambo mengi, sitamuacha. Yesu ni rafiki, rafiki wa kweli, tenda mambo mema, sitamuacha Baba. Yesu ni rafiki, sitamuacha. Amenitendea mambo mengi, sitamuacha. Yesu ni rafiki, rafiki, rafiki kwetu, hakika rafiki kwa kweli, simuachi milele. Amenitendea mambo mengi, sitamuacha. Yesu ni rafiki, sitamwacha milele. Amenitendea mambo mengi, sitamuacha. Yesu ni rafiki.